Tekelezeni mnapoweka ahadi. Jama, mnatuahidi vitamu vitamu, tekelezeni zile ahadi zenu, tuone utamu wa vile mlivyotuahidi. Msipotekeleza ahadi, maana yake hamko katika dhamana ya Mtume ya kwenda peponi. Kama unataka kwenda peponi, umetuahidi wewe, tutekelezee hiyo ahadi, usirudi na maneno mengine. Shafahamu hilo. Jambo la pili. Jambo la tatu, wa addu idha utumintum, tekelezeni kwa ukamilifu zile dhamana mlizodhaminiwa. Wewe umepewa ofisi ya serikali, zile pesa za Wazanzibari wote, mayatima zinawahusu, masikini zinawahusu, matajiri nao wamo, madamu ni za Wazanzibari, hizo pesa sio zako wewe. Umeambiwa ukae hapo kuzisimamia, sio ndio umepewa uchochoro wa kuchukua pesa hizo uwasomeshe watoto wako skuli za international, watoto wetu sisi wende darasa moja watoto 70 80, alafu utucheke. Wallahi thumma wallahi, wewe ni katika watu wa motoni, wala usijidanganye, swali upindukie, wewe ni katika watu wa motoni, kwa sababu huwezi kutulipa Wazanzibari wote pesa ulizotuibia. Utatulipaje? Hata hiyo siku ya Kiyama ukiambiwa basi walipe, shaharani aje na hakusamei, kwa sababu wakati huo hakuna kusameheana hivyo. Kila mtu anataka maksi yake, anaamini ndio inampeleka. Ushafahamu? Atadiruna manil muflis. Ikumbuke vizuri hadithi hiyo, eh? Kuna watu watakuja kufilisika siku ya Kiyama, wameswali sana, wamehiji sana, walifunga sana, lakini akala mali hadha washatama hadha wadharaba hadha. Basi siku ya Kiyama aliyetukanwa ataitwa, aliyepigwa ataitwa, aliyechukuliwa mali yake ataitwa. Ibada zenyewe, funga zako na hija zote zitamaliza. Mwisho mijidhambi ya wale uliowadhulumu utatupiwa wewe. Tunafahamiana jamani, eh? Hiyo ni jambo la tatu, wa addu idha utumintum.